Ndugu zangu, najua pengine hapa pia wako, hakuna kitu muhimu kama kutungana na hakuna kitu muhimu kama kusikitikiana. Mivua kama hini, wewe waendesha gari umefinika zioo, msikitikie atembea kwa miguu, warusha maji. Madereva wengine hawana heshima, hawana rahma, hawana adabu, hawana murua. Hata ninene wazi, nenda taratibu. Wewe wajua kuna maji na kuna watu pembeni, rusha maji watu wote, utasukumiwa maapizo yatakufikia bila shaka, kwa sababu ilikuwa yaweza utembee taratibu bila kumuingiza mwenzako maji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, moja katika alama ya imani ni kuondosha udhia njiani. Wewe ni kinyume, ni kuweka udhia njiani. Ukipita mahala watu wote wakasirika, mtu aje na gari mvua namna hii, wewe wajua barabara zetu hizi, mtu akitapika matapika yamesimama. Mvua hii leo kutakuwa ni bahari kila mahala. Waje wewe hutaki kujua, utaapizwa laana na itakufikia. Hebu kuwa na heshima, kuwa na murua, onesha kwamba wewe ni mtu educated. Usiwe kama madereva wapelekaji wa vyombo vingine, manake haswa madereva wa matatu, baadhi yao, si wote, baadhi yao, na madereva wa tukutuku baadhi yao, si wote, na kila mmoja atajijua yeye mwenyewe. Hawana heshima. Yeye atakukimbilia abiria tu. Oh, abiria wewe unataka kukimbilia ndio muudhi. Hebu nenda taratibu. Na wengine ni watu wa private car, gari zao binafsi. Wewe wakimbilia nini? Utakwenda kuingia kwenye shimo upinduke, ufile mbali, watu wote wakwambia umeona mbio zako hizo? Au mtu akuapize. Kwa nini? Kwa sababu umemkera mwenyewe, ametoka yeye hana gari, yuatembea kwa miguu, msikitikie. Kwa hiyo naomba kwa mvua hii, wenye magari tembeani taratibu mahala mkiona kuna maji na kuna na watu. Hata kama hakuna watu, kuna maduka yako wazi, rusha maji mpaka ndani ya maduka, shauri yao. Usifanye namna hiyo. Nakwambia hatari yake ni kwamba waweza kusukumiziwa laana, waweza ukaapizwa, itakufikia, haina budi, kwa sababu umemsababishia mwenzako kero. Sio ni maji hayaonekani. Saa nyingine mvua inaweza kunyesha mpaka ikamalizika, ukaona kumekuwa kavu, kumbe kuna mahala kuna shimo hulijui. Hayo masala mbali. Lakini wewe mvua wewe mwenyewe huoni mbele, umewasha wepa. Basi jua kama wewe umewasha wepa za juu, kuna na watu hawana wepa. Pita mtu mtie maji miskini, na yeye haoni mpaka kwa miwani. Akivua miwani tongo, hana miwani yake haina wepa. Msikitikie mwenzako. Irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis sama. Msikitikie mwenzako aliyokuwa chini na aliyokuwa juu atakusikitikia wewe. Kwa hiyo wito kwa madereva, tafadhalini, hebu jionesheni na nyinyi mwatunga wenzenu ambao hawana uwezo wa kutembea na chombo chochote. Wito kwa madereva,